Wangu, ukizingatia nafasi nilionayo sio kubwa sana katika serikali, nilikuwa nawaza sana. Nilipofika hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitokea kushoto. Nilipotoa wazo hili, nikawaambia hawa wajasiriamali wakati wa Heru Chini, sikuamini kama watanielewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee niwapongeze sana wajasiriamali hawa kwa niaba ya serikali iliyoko tarafa yangu, maana wajasiriamali wako tarafa yangu, sio kiwilaya. Naogopa nisikatumbuliwa. Hii kazi imefanywa na wajasiriamali wa tarafa ya Heru Chini, ambapo Kasulu mji ni himaya yangu. Kwa hiyo nasema kwa kiburi, wajasiriamali wa Heru Chini, hongereni sana. Leo nimetimiza ndoto yangu mheshimiwa. Wewe unajua ni mjumbe wa NEC. Ukikutana mwenyekiti mwenzako wa taifa, umwambie kuna gavana ametimiza, hata leo nikifa, hakika nimetimiza ndoto yangu. Nimefanya kitu ambacho nimeweka kumbukumbu katika maisha yangu. Lakini haya yote yamewezekana kwa ajili ya wajasiriamali. Nishukuru sana wajasiriamali wenzangu. Kwa kipekee nishukuru kamati maalum chini ya ndugu yangu kakaangu Zablon. Mmefanya vitu ambavyo sikutegemea katika maisha yangu. Nawapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarafa ya Heru Chini ndio tarafa iliyobeba wilaya Kasulu. Ukitaja Kasulu mji maana yake iko chini ya Heru Chini. Kwa hiyo ukiondoka hapa ujue kabisa Kasulu mji iko chini ya Heru Chini. Lakini hapa ni mwanzo. Bado tarafa hii kwa kushikia ujasiriamali hao tutafanya mambo makubwa na tutashirikiana na serikali, na nikuahidi tutawasaidia hao wajasiriamali kwa upendo mkubwa. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya ukumbi huu mjasiriamali iko chini ya himaya yangu. Ameniambia sasa ninakuchomekea wewe, una mamlaka makubwa. Akasema tangu tatizo litokee, mheshimiwa mgeni rasmi amekosa mapato, na wewe gavana uko hapa na mkuu wa nchi amesema tufanye kazi. Sasa nitafungua lini ukumbi? Kwa mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda huku uongee na wakubwa wako. Ningekuwa mimi ningesema tangu leo ufunguliwe, lakini ulifungwa na kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya. Ila kwa kuwa rais amesema tufanye kazi, ningependa ufanyike, lakini kwa sababu ulifungwa na wilaya sitathubutu kusema hivyo, lakini nimekuchomekea tu. Mwisho, mheshimiwa mgeni rasmi, natoa shukrani zangu kwa dhati kabisa kwa wageni wote mliokuja hapa. Mungu awabariki sana. Lakini kwa akili